Tunaye afisa habari wa klabu Yanga Ali Shabani Kamwe akizungumza maandalizi makubwa ya mchezo wa marudiano Young African dhidi ya Vital'O ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ally Kamwe, maandalizi yapoje na kwa nini mmeamua kuitenga kama mechi ya ufunguzi ikiwa ni mechi ya marudiano dhidi ya Vital'O?
Tufanye uzinduzi wa michuano hii ya CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo maana yake tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony ya CAF Champions League. Yaani haya mashindano ndiyo yanakwenda kuzinduliwa rasmi pale Benjamin Mkapa tarehe 24. Heshima hii tumepewa kwa sababu ya mvuto ambao tuko nao sasa hivi barani Afrika, mvuto wa aina yake, mvuto wa kipekee, na tunakwenda sasa kwenye mchezo huu sio kwa ajili tu ya Vital'O, tunakwenda kwenye mchezo huu sisi kama Young Africans Sports Club kwenda kutuma ujumbe mzito barani Afrika kote. Kila ambaye atashiriki michuano hii msimu huu tunakwenda kumpa ujumbe wake tarehe 24. Kuna timu ambazo huwa zinaanza haya mashindano kama title favorite, the likes of Ahli ya pale Misri, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, hata TP Mazembe huwa wanaanzaga michuano hii wakiwa kama title favorite. Sasa sisi Young Africans tuna ujumbe maalum ambao tumeuandaa specific kwanza kwa hawa ambao ni title favorite wa Champions League. Kuna ujumbe tunataka tuwapatie siku hiyo. Kwa hiyo tukiwa tunafanya uzinduzi wa michuano hii, mbali na mpira mkubwa ambao tutaupiga dhidi ya Vital'O, iko message ambayo sisi kama Yanga tunataka tuipeleke Afrika. Na hiyo message imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni message ya ndani ya kiwanja, watu kushuhudia quality yetu pale kwenye pitch. Namba mbili ni message ya mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu hii ya Young Africans. Message ya kwanza wataifanya kina Pacome, wataifanya kina Chama, wataifanya kina Jobu, kina Kibabage na wenzake. Message ya pili ya kwenye majukwaa tutaifanya sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Mwaka jana tuliseti rekodi kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi haijaguswa na mtu yoyote ya kujaza kiwanja cha ugenini kwenye hatua ya awali. This season tunataka tupeleke ujumbe wa kwanza mkubwa kwenye michuano hii ya Champions League kwa kwenda kuujaza pia uwanja wa Mkapa kwenye hatua hii ya awali. Shazungumza na viongozi wangu wa matawi mbalimbali ya klabu ya Young Africans na tumekubaliana kwamba hili jambo tunaweza kulifanya na tutakwenda kupeleka message yetu pale Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini mechi tumeipeleka Benjamin Mkapa. Sababu ya pili ambayo inaongeza mvuto wa mchezo huu ni hamasa ya goli la mama. Ndugu zangu waandishi wa habari, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan msimu huu hamasa yake imeanzia hatua ya mwanzo kabisa, huku mwanzo. Miaka msimu uliopita tulikuwa tunaanzia kwenye group stage. Sasa hivi ameanzia huku mwanzo. Sasa mwaka jana tulikuwa tunagombea gombea, maana tumepishana milioni 5, tumepishana si milioni 10. Tunataka mpaka huu mkato tukianza kuugombea wote, sisi tumeshamaliza kabisa lile kapu la mama. Kwa hiyo hii mechi ya Jumamosi, kwa zungumza na viongozi nikawaambia, kwa hapa na HR wetu na mtu wetu wa finance, hivi mishahara ya staff hapa inafika shilingi ngapi? Yaani tukubaliane hii mishahara hapa ya staff peke yake ni shilingi ngapi? Hii tukubaliane kwamba Jumamosi tunaenda kutafuta mishahara ya kulipa staff wa Yanga hapa. Kaniambia bana hela nyingi. Kaambia yes, tunatafuta magoli. Tafute magoli mengi. Na Mheshimiwa Msigwa amesema kila goli ni milioni 5. Sasa nikawa napiga hesabu eti Alwatan. 5 mara ngapi? Kama 10 inakuwa ngapi?
50.
50. Ikifika 15
Inakuwa 150.
Kwa hiyo inawezekana si kupata hela nyingi eh? Tulikuwa tunapiga hizo hesabu, yani ile tano unaizidisha mara ngapi tuondoke na kibunda cha maana. Tayari tuna 20 ya mama iko mfukoni, lakini tunatamani twende mbali zaidi, tupate zaidi. Maana wenzetu tunawania nazo hizi hela kwenye hatua awali, na nyie mnaona.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, hii ni YPDSI International TV.